Hii ni taarifa nzito kuhusu Halima Mdee kuhamia CHAUMMA. Ili usiwe unapitwa na habari zetu, tafadhali ni kusihi ubonyeze maneno subscribe kisha kengele itakayokuja. Mpaka sasa kwenye duru za kisiasa wengi walitamani kujua hatima ya lile kundi la wabunge 19 wa viti maalum kutokea Chadema maarufu kama COVID-19 wataelekea wapi baada ya bunge kumalizika. Kwani chama chao cha Chadema kilishatangaza kuwa kiliwafutia wanachama, wakaenda kukata rufaa na kesi hiyo iko mahakamani bado. Sasa wengi walitaka kujua, je, wabunge hao 19 ambapo ndani yao yupo Halima Mdee, Esther Matiko, Esther Bulaya na wengine, je, watarudi Chadema? Sababu uongozi wa Lissu uliwahi kusema kama wana lolote waje wajieleze. Au je, wataenda CCM walipokuwa wanatajwa sana, ama wataenda chama kipya cha CHAUMMA ambapo wenzao wengi waliosema Chadema imewashinda wameenda huko. Sasa Halima Mdee aliyejibu hayo kwenye mahojiano mafupi, huku akisema yeye bado ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini ikitokea siku Chadema wamesema hawamtaki na kwa sababu yeye kazi yake ni kufanya siasa, ataangalia sasa aelekee kwenye jukwaa lipi.
Kwa nadhani tusiwaishi shughuli. Mimi ni Chadema, sijaondoka Chadema mpaka sasa.
Mdee alisema pia walioenda CHAUMMA ni wanafamilia yake, tena waliotoka mbali na walioteseka na Chadema, hivyo kote ni kwake, na kwamba bunge likiisha ndio itajulikana.
Unajua waliokwenda CHAUMMA zalio lao ni Chadema, na ni Chadema walio, yani ni watu waliojenga Chadema kwa jasho na damu. Waliobaki Chadema kuna watu ambao waliijenga, lakini kuna watu wapya ambao wamekuja wamekuta matunda yako tayari na wakafikiria wamefika, kama hakuna watu waliojenga. Kwa mimi zote mbili ni familia zangu, sio kama unanielewa vizuri. Kwa kupiga vema na kuweka ngumi, yani wale ni familia ambayo tumetoka nao mbali na ninaiheshimu, na hayo mambo yatakuja kutokea mbele sijajua, lakini so far mimi ni Chadema bado.
Kauli hizi za Mdee zimewapa wengi mwangaza wa kuhisi huenda akaenda CHAUMMA, kwani amewatetea waliohamia CHAUMMA akisema walipambana na Chadema na sasa Chadema kuna wengine wanaiongoza hawajui hata chama kilipotokea.
Yeah.
Kuna baadhi.
Mimi ni mwanasiasa. Kwa mwanasiasa yoyote anataka kupata room ya kufanya siasa. Na mimi naamini kwamba anayeweza akaziba room ya mtu kufanya kazi ni Mungu pekee yake, sio binadamu. Kwa kama kutakuwa kuna space ya kufanya kazi, mimi ni Chadema. Kama Chadema itanifungia milango, hainitaki, then nitaangalia alternative nyingine. Lakini ni mtu wa, naweza kusema mtu wa mwisho kutamani kuhama Chadema, kwa sababu nimetumia nusu ya maisha yangu kujenga Chadema. Kwa hiyo sina mawazo hayo mpaka sasa. Lakini sasa milango ikifungwa na kuwekwa makomeo, huwezi kulazimisha, kwa sababu at the end of the day sisi ni binadamu na tunafanya kazi ya Tanzania. Na kazi ya Tanzania unaweza kuifanya popote pale unapokuwa appreciated. Yeah.
Ukiachana na hilo, wapo wanaosema wale waliohamia CHAUMMA wengine ni waume wa waliopo kwenye kundi la wabunge 19 wa viti maalum, yaani kina Mdee. Hivyo huenda ushawishi ukawa mkubwa zaidi, lakini ili kujua watakapoelekea, basi hatupasa kusubiri bunge liishe. Mimi kazi yangu ni kukuletea kila ambalo ni habari. Kwa lolote tuachie komenti yako hapa chini. Je, CHAUMMA kutawafaa wabunge hawa ama Chadema ya sasa ingewasamehe tu warudi kundini? Niandikie hapo chini. Mimi ni Teresia Alfred na hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.